Performance ya timu uwanjani, quality. Wewe leo nikuulize swali. Nyinyi mlituambia tulimtaka Okello, tulimtaka Okello, si ndio nyinyi waandishi? Tumemkosa, tumemkosa Okello, si ndio nyinyi? Nakuuliza swali wewe Singano. Na wewe hapo Lama. Leo hii Okello, wewe ndio kocha na wewe kocha. Umeokea Okello na Ahoua, umchukue mmoja, unamchukua nani? Winga wa Zedani.
Acha kutugombanisha basi.
Ah, basi shughuli imeisha. Hamna, lazima tuongee ukweli. Football is performance. Yanga kitu ambacho anachofeli au alichofeli Yanga kusajili wachezaji wa kawaida. Sisi Simba tulikuwa na wachezaji wa kawaida tukashtuka. Ligi yetu sasa hivi imepanda. Hatuwezi kuwa na mtu kama Kibu Denis kwenye ligi hii. Hatuwezi kuwa na ligi na mtu kama nani Jintazi Awa kwenye ligi hii. Lazima tuweke wachezaji wenye quality, na ndio maana Simba imeingia sokoni, imeenda kumleta Ahoua, imemleta Ruemba, imemleta Rebase. Kama hujui, Yanga sasa hivi ana X factor mchezaji huyo, na ndio maana alipoambiwa anaingia mchezoni Yanga watu waliinuka uwanja mzima.
Mmoja
Pacome, uongo kweli?
ambaye ameonekana kuwa majeraha.
Uongo kweli?
Ni nani huyo Mandala?
Pacome aliposimama tu uwanja mzima ulisimama. Uongo kweli?
Sahihi.
Yanga wana X factor mmoja, Simba tuna X factor wanne. Hao wanne.
Wanne. Eh?
Simba tuna X factor wanne. Tuna Ahoua, tuna Libasse, tuna Luemba, tuna Chama.
Eh.
Wangapi?
Wanne.
Wangapi? Hiyo Simba na watu wanaweza kikosi cha kwanza.
Mandala.
Nisikilize, sio Mandala. Kwa nini usicheze, usipigiwe nani nusu uwanja? Kwa nini usipigiwe nusu uwanja ni mpira? Kama una X factor wanne, Rebase fundi, Ahoua fundi, Chama fundi, Luemba fundi. Wewe unasemaje? Hiyo Simba
Mandala, performance ya leo ya Young Africans haikuwa
sio leo. Yanga hawana performance uwanjani, sio leo. Kwani niwaambie ukweli, nisiwafiche, Yanga si ndugu zetu, hatuwezi kuwaficha. Yanga sisi ndugu zetu, hatuwafichi. Ligi ya sasa hivi ishakuwa kubwa. Mechi ya tatu naangalia Yanga performance yao ipo chini, hata kama wanashinda, wanashinda kwa bahati. Mechi ya Prison mliangalia?
Tuliangalia.
Wale wa Prison wanaingia uwanjani kucheza, wanalala na usingizi, lakini wameingia kucheza, walichoka, lakini performance yake uliangalia? Mechi ya Yanga na Simba unaikumbuka? Mechi ya leo ya ngapi? Ya tatu, performance ipo chini. Tafsiri yake ni nini? Yanga wana wachezaji wa kawaida wamedrop. Umeelewa vizuri? Yule Depo mnamuona bora, lakini mchezaji wa kawaida.
Kwenye mechi kubwa waonekane wanavyosema.
Ndio nakwambia huwezi ukamwona Depo kwenye mechi kubwa, big mechi yoyote. Mchezaji mkubwa anakaa kwenye mechi kubwa na mechi ngumu. Ulimwona Chama katika mechi ngumu kafanya nini Chama? Mechi ngumu alifanya nini Chama? Tunahitaji wachezaji design ile, wachezaji wa mechi kubwa. Mimi nakwambia ukweli, wasipostuka mapema Yanga, sisi tunaongea kama watani, lakini ndio ukweli, lazima wafikie kwamba ligi ya Tanzania imepanda. Hauwezi kuwa na mchezaji design kama Okello.
Mandala, sasa wasiposhtuka vipi na dirisha limeshafungwa?
Hey! Narudia, lazima tuongee ukweli. Ligi ya Tanzania tunahitaji tubadilishe design ya wachezaji wenye quality. Ligi yetu ishakuwa kubwa. Umeelewa vizuri? Yanga kinachowahukumu ni quality ya wachezaji.
Unamaanisha kwamba Yanga walifeli kwenye usajili.
Asikusema amefeli, ila quality ya mchezaji mmoja mmoja. Quality, do you understand quality?
Nakuelewa?
Mmoja mmoja mchezaji quality yao. Umeelewa vizuri? Twende mbele turudi nyuma. Umeona Simba, kuna kitu nilikwambia. Hata kama tukipoteza mchezo mmoja, Simba anaenda kuwa bingwa Simba. Nilizungumza mimi kwa sababu quality ya Simba jinsi inavyocheza uwanjani, ukiangalia performance yake, hata kama Simba inazidiwa, unaona kabisa Simba inacheza mpira wa kuridhisha. Kwa nini? Quality. Hiyo nazungumza mpira.
Simba ana quality gani?
Bwana mimi siwezi kuongea sio mpira.
Simba ana quality gani?
Huyu mmemtoa wapi huyu?
Sikilizana, quality gani? Simba ana quality gani?
Huyu shida. Shida hiyo.
Acha kelele.
Ah, muone.
Umesikia? Hebu sikilizeni bwana.
Katokea wapi huyu?
Oya, tuongea ongea fact ukweli.
Huyu nani katokea wapi?
Umenielewa?
Subiri interview yako.
Ngoja.
Ngoja interview yako.
Acha interview gani? Wewe lazima tukwambie ukweli.
Singano hujamwoji.
Wewe sikiliza.
Singano hujamwoji.
Wewe sikiliza.
Singano hujamwoji.
Toka huko.
Katokea wapi?
Umesikia?
Ah, ona.
Sisi kwenye mechi zetu lazima tuzungumze.
Wamepagawa.
Sio tunaona mnaongea ujinga.
Wamepagawa. Wamepagawa.
Tuache. Umesikia? Hebu sikilizeni.
Uchebe.
Oya, ngoja. Tulia. Katani mkia.
Kavamia maiki.
Katani mkia.
Kavamia maiki.
Wanaume tulikuwepo leo. Hao walikuwa na mechi. Sio wamekimbia Arusha. Watu wache tuongee mimi na Azam.
Uchebe.
Umenielewa? Mimi hana hadhi ya kuongea. Wangekuwa na hadhi.
Kushambulia kidogo, kuzuia zaidi. Na Ibenge unamjua kwenye kuzuia anakuwa tuko vizuri zaidi. Ndio kitu ambacho leo amefanikiwa. Lakini Yanga ni timu bado ni bora, ni timu bado ni nzuri, na leo imecheza vizuri, lakini bahati haikuwa wao siku ya leo.
Aurelio Depu anasema ni mshambuliaji wa mechi ndogo. Kwako unamzungumziaje?
Ni kweli kabisa wanavyosema, utofauti ni mkubwa mno.
Utofauti unaonekana kwamba mechi za kawaida anaonekana anafunga, lakini mechi ya leo imeshindwa kufunga. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Depu anaonekana mechi za kawaida anafunga, lakini mechi kubwa kama hizi zinamkalia. Hata mechi ya Simba ilimpalia, mechi ya Azam nayo imempalia. Kwa hiyo kwa ujumla mechi ya leo imetusababisha sana sisi wana Simba tufurahi, maana ile gap la pointi 5 limepungua.
Kwa hiyo tutoshi kwamba tuseme ni mshambuliaji wa kawaida.
Ni mshambuliaji wa kawaida kwa sababu mechi ya Simba ameshindwa kufunga, mechi hii ameshindwa kufunga. Ni mchezaji wa kawaida kuliko watu wanavyofikiria. Lakini jinsi alivyokuwa anapambwa kwamba ni mchezaji mkubwa, na Mungu leo amesaidia kuweza kupata goli. Lakini tukubaliane, Yanga bado ni timu bora jinsi ulivyoiona. Yanga bado ni timu bora na leo walishindiwa, plani aliyoingia nayo Ibenge ndio ilisababisha Yanga ashindwe kupata goli. Lakini Yanga bado ni timu bora kwa nilivyoiona. Yanga bado wana timu nzuri sana.
Mchungaji, shukrani sana.
Asante sana, Mungu awabariki.
Bana, GB 64 dakika 90 zimemalizika, Yanga ameambulia alama moja, ameacha mbili Benjamin Mkapa.
Siku zote tunawaambia ligi ni marathon. Ligi ni marathon, ligi bado inaendelea, mechi bado nyingi. Sawa, huwezi ukasema kwamba tayari ligi imeshaisha eti kwa sababu wewe unaongoza ligi, hakuna. Yaani ligi inaendelea, wewe watu watadondosha pointi, timu zote zitacheza, zitakutana, umeelewa bwana? Kwa hiyo bado ligi ni mbichi, sababu mpaka sasa hivi nadhani leo ni mechi ya 14 15. Kwa hiyo ligi bado sana, ligi bado sana. Kwa hiyo Yanga atapotea, ataendelea kupoteza, Simba atapoteza, Azam atapoteza, Pamba atapoteza. Ndio ligi ilivyo, ligi ni marathon. Kwa hiyo kwa gap la leo tayari zilikuwa pointi 5 zimepungua. Sawa, zimepungua pointi 2 hata kwa Azam. Kwa hiyo mechi ya leo kwa kutoka sare ni advantage kwa Simba. Mimi nashangaa mashabiki wengine walikuwa wanaomba Azam washinde. Lakini kwa mimi nilikuwa naombea sare.
Sare inatosha.
Umeelewa bwana, sare kwa sababu sare ni advantage kote kote. Kwa sababu Azam ni title contender, Yanga title contender na Simba title contender. Kwa hiyo kama title contender wawili wamedondosha pointi mbili mbili, tafsiri yake bado ligi ni ngumu. Kwa hiyo Azam kapungua 2 na Yanga kapungua 2.
Young Africans sio ile ya kutoka mtu anaingia mtu. Tumeona wanaoingia ni wakina Sherani, wakina Ibrahim, ni kama ubora na ule upana wa kikosi umekwisha sasa.
Yanga wamebugi kwenye usajili wa dirisha kubwa. Unajua ukibugi dirisha kubwa, dirisha dogo linakuwa ni dirisha tu unafanya kubahatisha. Lakini kikubwa Yanga ile sio hii. Sababu Yanga ile alikuwa akitoka mtu anaingia nini? Anaingia mtu, lakini leo umeona mpaka Pacome sawa analazimishwa kucheza. Yaani unamuona kabisa Pacome bado hakufaa kucheza kwa mechi kubwa kama hii kwa sababu amekaa benchi, hata angalau angepasha hata zile mechi ndogo ndogo zilizopita.
Hakufaa kucheza leo.
Kidogo at least ingempa nini? Ingempa waweni.